Tuelewane kitu hapa ili wewe unielewe na ujue Mungu anataka nini. Bwana Yesu asifiwe. Hapa katika Ezekieli 18 Mungu anasema ya kwamba itakuwa ni mwisho wa watu kutumia methali hii. Haleluya! Kwamba babu zetu walikula zabibu mbichi, badala ni kama, wacha nitumie msemo ule unaeleweka sahi, eh? Zabibu mbichi, zabibu mbichi, maembe ba. Nitumie maembe, eh? Mnaelewa maembe? Maembe mbichi unaikula, alafu uende ukule githeri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa babu alikula embe mbichi. Baada ya babu kula embe mbichi, badala babu awe na ganzi la meno, wewe ndio uko na ganzi ya meno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata wewe huwezi kula githeri. Haleluya. Unajua nimetumia embe ili unielewe, uelewe ganzi ni nini. Saa ile umekula embe mbichi, umeng'ang'ana kabisa mpaka ukakula embe mbichi, alafu uende nyumbani ukute wamepika githeri, utakula hata kama utajilazimisha, utakuwa unakula kama yule nini shosho ambaye hana nini, hana meno, ama utakuwa na meza nzima nzima. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Biblia inasema babu zetu walikula zabibu mbichi, alafu sisi watoto tuko na ganzi. Bwana Yesu asifiwe. Najua yale maono mtoto alionyeshwa. Bwana Yesu asifiwe. Yale maono mtoto alionyeshwa kipindi kile, si kujua inamaanisha nini. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi huwa nasisitiza sana ili wewe uelewe nini tunamaanisha. Bwana Yesu asifiwe. Mnakumbuka ile ndoto Pamela aliota mwaka jana? Bwana Yesu asifiwe. Mnakumbuka? Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wa miaka 8. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wa miaka 8. Unajua anataka nini hapa kanisani? Mtoto wa miaka 8 anataka kufurahisha nani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu mtoto wa miaka 8 alipoonyeshwa hayo maono, niliangalia kwa undani. Bwana Yesu asifiwe. Nikataka kujua Mungu anamaanisha nini. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ukipewa maono si lazima yafanye kazi saa hiyo. Kuna wakati wake wa kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Mnakumbuka tena hapa familia ya Juliana niliwaita hapa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Saa ile ninawaombea nikaonyeshwa ya kwamba kuna mtu anazimia. Mnakumbuka? Nikawauliza, we nani huwa anazimia kwenu? Wakafikiria, wakasema hakuna mtu ambaye anazimia kwetu. Na hapo nikaomba nikasema ya kwamba kama kuna mtu ambaye anazimia, Mungu ampe msaada. Na hilo ombi tukamaliza na tukakaa, nafikiria tulikaa muda mrefu, hata pale nyumbani tulikaa mpaka saa ngapi? Saa 11 bila wao kuniambia kama kuna nini, lakini hiyo tukawa tumemaliza kanisani. Walipofika nyumbani, kazini yao akawapigia simu, mtoto wake amezimia kutoka asubuhi mpaka saa 9. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe angalia, nimepatia mtu kanisani maono ya Nairobi.
Bwana Yesu asifiwe. Mnaona hiyo kitu? Sababu yeye mwenyewe hata haelewi kile nimesema, lakini baadaye sasa alipigiwa simu mara tena akamwambia mchungaji, hii kitu amesema kanisani, na kwa vile sisi tumeulizwa tukasema hakuna, lakini tumeomba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuta maono yalitoka na kukawa hakuna hata dalili ya hiyo kitu. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya maono kutoka, baadaye ndio tunakuta Mungu alikuwa anamaanisha nini. Bwana Yesu asifiwe. Yule mtoto alionyeshwa ya kwamba wako kwa uwanja wa Taveta. Bwana Yesu asifiwe. Na huo uwanja wa Taveta umejaa mashimo. Bwana Yesu asifiwe. Uwanja wa Taveta umejaa mashimo. Sasa tukatokea mimi na Bishop. Bwana Yesu asifiwe. Tulipotokea mimi na Bishop, kukatokea madragoni mengi. Wangapi wanaelewa picha ya madragon? Naelewa picha ya madragon? Yaani tuseme kwa mfano, dragon ni kitu ambacho kinaweza paa na kiko kama crocodile. Crocodile ni nini? Mamba. Basi ni mfano wa mamba, lakini sasa akasema ameona madragon. Sasa tulipokanyaga pale mimi na Bishop, tukawa ni kama tuko kwa vita. Mimi nimeangalia hivi na Bishop ameangalia hivi, alafu tumeguzana migongo. Mimi naangalia huku na Bishop anaangalia kule. Bwana Yesu asifiwe. Sasa madragon yakija, Bishop anakemea na mimi naitikia, moto unashuka, madragon inakimbia inaingia kwa yale mashimo. Bwana Yesu asifiwe. Madragon ikija, mimi nakemea, Bishop anaitikia, moto unashuka, madragon inakimbia inaingia kwa mashimo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hii wiki ndio nimepata ufunuo huo. Angalia wa mwaka jana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukikemea madragon inaingia kwa mashimo. Halafu tukikaa sasa hakuna dragon. Kunatokea pasta. Alitaja mapasta kadhaa ambao yule mtu anasema kuna watu walikuwa wanatoka. Nikamuuliza kati ya hawa watu nani na nani unawajua? Akataja mapasta wengine. Bwana Yesu asifiwe. Ambao sitaki kuwataja sababu najua itakuwa si picha nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa alipowataja kwamba wale mapasta walikuwa wanatokea ndani ya yale mashimo. Bwana Yesu asifiwe. Wanatokea ndani ya yale mashimo. Sasa wao wakijaribu kukemea ni kama ndio wameita dragon. Zinakuja mbio, zinawachukua, zinaingia nao kwa mashimo. Bwana Yesu asifiwe. Unaonaje hiyo? Si ni ya kushangaza? Bwana Yesu asifiwe. Yaani si tukikemea kunakuwa kuko shwari. Lakini kwa ile shimo kunatokea mchungaji. Kunapotokea mchungaji akianza kukemea hizi madragoni zote ni kama ndiye anaziita. Zinakuja zinamshika na zinaingia nayo ndani ya shimo. Bwana Yesu asifiwe. Alisema tena tukikemea sisi, mimi na Bishop tukikemea kukiwa shwari wanatokea tena. Kwa hiyo hawakufi, wanaingia tu kwa shimo, alafu baadaye wanatoka. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maono ya mtoto wa miaka 8. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtoto wa miaka
8.
Na amepewa unabii. Mimi niliangalia, unajua kungekuwa sasa ni wale watumishi wa kiburi, ni hata nilienda nikamuuliza, nikamwambia Bishop, kuna mtoto wa miaka 8 ameonyeshwa maono, yani mimi nashangaa. Na nikampa ile picha. Kuna mahali nilikuwa nimesahau, nikamuita mtoto mwenyewe. Nikamwambia hebu muelezee Bishop. Unajua yeye ndiye ameona hizo picha. Kwa hivyo akiulizwa swali atajibu. Vile kulikuwa. Mimi huwa napenda arudi pale kwa ndoto, Afikirie ile picha vile ilikuwa. Sasa unajua kumekuwa na watumishi ambao ni wa kiburi, anasema sasa tuweke mkutano mkubwa Taveta sasa. Bwana Yesu asifiwe, tungesema hivyo. Kumbe hao maono si ya huo wakati. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa sikiza fafanuzi sasa. Bwana Yesu asifiwe. Fafanuzi, wewe kama umezaliwa Eldoret utaniambia ni ndio ama hapana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa na mimi nimeletewa ujumbe ya kwamba Taveta nzima imelaaniwa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimeletewa ujumbe ya kwamba Taveta nzima imelaaniwa. Kitu cha kwanza, laana ya kwanza, wamishonari walikuja kutangaza Injili. Wakaaji wa Taveta wakaona hao wamekuja kutunyang'anya mashamba, wakawaua. Hiyo ni laana ama si laana? Haleluya. Walipowaua wakazikwa, hata familia zao hazijui mahali hao watu walienda. Bwana Yesu asifiwe. Kukatokea tena wengine wakatokea hapa Tanzania, wa Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Wakaaji wa Taveta wakajifanya kwamba wanaweka upatanisho, kwamba wakae si wakae kwa amani, si walikuwa wanaweka upatanisho wa nini? Wale wenye walitoka upande ule, wakaaji wa Taveta wakawaua. Ni laana ama si laana? Na hiyo ndio inasababisha Mtanzania atakuja kuzunguka hapa Eldora na wauzia vitu, we jaribu uende Holili. Jaribu tu siku moja, beba tunguo twako tuwili, tembea pale Holili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa wakauliwa, ikawa haitoshi. Bwana Yesu asifiwe. Kukawa sasa mashamba ni pori, wakatafutwa watu wa kufanya kazi shambani. Walipotafuta watu wa kufanya kazi shambani, wanakuta mtu anamwambia, we tengeneza, tukivuna mmea nitakulipa. Ama kila siku ni pesa kadhaa, we fanya mahesabu yako, nitakupa pesa yako cash, uende nao kutembea nyumbani. Baba wa watu anang'ang'ana na pori, anang'ang'ana na pori, anang'ang'ana na pori. Pori linakuwa sawa, anaotesha mimea inamea. Ikishamea anaenda kuitisha pesa ili aende atembee nyumbani. Anaundiwa njama, anauliwa. Bwana Yesu asifiwe. Anapouliwa, kitu cha kwanza, huyu mtu umemuua, damu yake inakudai. Alafu hii damu yenye inakudai, ule mmea aliacha shambani, umevuna, umekula. Haleluya. Tumeelewana? Yaani ule mmea huyu aliyeotesha umemuua, amekuachia mmea wake ukule. Na wewe unakula pamoja na watoto, unawalipia school fees na maisha inaendelea.
Maisha inasonga.
Bwana Yesu asifiwe.
Sana zinasogea.
Alafu unakuta saa ile walikuwa wengi wao walipokuwa wakikata roho, walitamka kitu kwamba mkaaji wa Taveta yeyote asiwahi fanikiwa kupitia kwa shamba. Haleluya. Mkaaji wa Taveta yeyote asiwahi fanikiwa kupitia kwa shamba. Hiyo roho ilinena na ikaenda. Utamuomba msamaha. Ako wapi?
Ako mchangani.
Ni wengi sana, waliisha, pastor.
Eh?
Wasambaa waliisha.
Unaona anapanda na masikini tu.
Waliuawa wote Mbogoni. Walikuwa wanauawa Mbogoni.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana wengi wenu mnaotesha mmea, wanaofanya vibarua wanakula pesa nyingi kuliko ile wewe utapata. Na unakuta umeweka 20,000 kwa shamba, Alafu umepata 15,000, kumaanisha hata muda wako wa kwenda shambani hujapata.
Mnaisha kabisa, hakuna kitu tunapata. Hakuna.
Tulikuwa tunawakuta, unarudi mbio.
Oh, mlikuwa mnawakuta.
Unatoka nyumbani unaambiwa pale fulani kuna tomato. Ukifika ndio huyu amechinjwa.
Amekufa, Amechinjwa.
Wanachinjwa, wanachinjwa, kuchinjwa.
Sasa Mjinga, wenzangu ni wengi wakubwa. Mimi nilikuwa mjinga mjinga, sijakomaa vizuri, lakini nilikuwa na ujanja wa kufanya biashara. Hii damu ya nini? Nikafuata nikafuata nikafuata, naenda kuona. Si nikaenda hapo, si tunaketi mtu aje chukue tukanunue tomato. Kufuata amefungua mgongo akawekwa kwa roof.
Wa?
Hii roof.
Walikuwa wanaweka kwa wanawakata shingo, wanawachinja.
Alafu nataka kuotesha kwa hilo shamba uvune.
Yale yale maji yamebeba huyu.
Hiyo maji imebeba vitu vingi sana.
Walikuwa wanafungia mgomba ili asikae juu. Hivi tukaenda tukashuhudia, hiyo siku nilirudi nyumbani nikilia.
Wanawachinja. Walichinja watu waliisha.
Wenzangu wakaenda kwa tomato, nikarudi nyumbani nikilia, nikamwambia mama
Waliisha. Mbogoni hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Unajua kuna watu wengi wanahitaji kufunguliwa, lakini hawajui nini kinawafunga.
Watu wanateseka.
Mtu anaenda tu, mtu anasafiri, wewe unaenda Mombasa kuna mtumishi, sijui naenda wapi kuna mtumishi, hii naenda wapi kuna mtumishi. Mimi nilipoingia Eldoro ilinibidi niingie shambani ndio nijue shamba kuko vipi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nioteshe nikose kuvuna, niulize Mungu kuna shida gani? Mimi nikiingia shamba, sasa nimeenda shambani, ninaandika petroli yenye imenipeleka shambani na kunirudisha nyumbani. Halafu kama nimefanya kazi shambani najiandikisha kibarua, ninaandika. Sasa nataka nikipata mmea, kitu cha kwanza nijilipe kibarua yangu na mafuta yangu ya petroli, ndio nione faida iko wapi.
Ukaonaje?
Bwana Yesu asifiwe. Niliotesha hoho, nakumbuka eh? Na nikapiga mahesabu yote, nikaambulia patupu, nikaanza maombi kujua shamba ina nini.
Ndio sasa ukapewa maombi.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuta kuna mambo ilitendeka na babu yako. Babu yako amehusika kuua na akatupa ule mtu hiyo damu, shamba inadai. Alafu huyo babu tena anafanya makosa, anatambika na anatambika, anaweka damu tena hapo chini. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana hapo? Unaonaje hapo? Wewe saa ile mtu anataka kukuua, saa ile unakata roho kabisa, umeona hapa sasa ni kifo, nini utatamka mbele ya Mungu?
Mengi tu. Ni laana unaacha nayo hapo.
Utamlaani
Uone kabisa sasa hapa hakuna mtu ataniokoa, ni kukufa na kufa.
Unatamka neno vichungu na unaishia.
Utanyamaza tu.
Ah,
Hata Yesu alisema mikononi mwako roho yangu naiweka.
najiweka.
Neno la mwisho Na akasema wasamehe, hawajui wanachokite.
La mwisho. Wanachokitenda na akafa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Huyu Msambaa aliwasamehe.
Hakusamehe.
Ni wengi.
Haleluya.
Samehe.
Ha, kuongeza tena. Bwana Yesu asifiwe.
Kuongeza.
Kuongeza tena, ndizi ilipo nawiri, kukawa na wafanyabiashara wa Kikuyu, Wakamba, kila kabila kutoka nje wakaanza kununua ndizi wakiuza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hao wakiona mbona hao watu wanataka kufaidika huku. Sasa ulikuwa ukienda kununua ndizi shambani, unauliwa shambani, unanyang'anywa pesa, mtaji wako huyu mwenye shamba anachukua na anajiongeza ndizi, anaenda apeleka Mombasa. Kwa hivyo pesa ya huyu amekula na amemuua tena.
Anakula na double.
Halo, sijui kama unaelewa. Unajua ukielewa utafunguliwa.
Naelewa.
Tunaelewa.
Bwana Yesu asifiwe. Yaani huyu mtu amekuja kufanya biashara, ukamuua na ukachukua pesa yake ukakula wewe na watoto wako
Ukamwaga hiyo
Na wajukuu.
mpaka wajukuu.
Yote.
Bwana Yesu asifiwe. Ukakula wewe na wajukuu. Sasa ndio maana babu aliua mfanyakazi wake shambani Na akachukua mimea akakula, halafu ganzi ni wewe.
Ganzi ndio iko kwa mdomo.
No, sisi tunahangaikia.
Sasa sisi ndio tuko na ganzi ya kutosha. Ganzi hiyo.
Haleluya.
Sisi wajukuu na vitukuu tuko hapo.
Bwana Yesu asifiwe.
Sababu hao washakufa.
Sasa na ndio maana mzaliwa wa Taveta akiamuka kwamba anataka kuhubiri, anaita haya madragon ambayo ni watu waliokufa na uchungu mwingi, wakaachiwa mpaka mimea, alafu hawampatii nafasi ya kuhubiri Injili. Kwa hiyo utakuta ni mzaliwa wa Eldoro anaomba, anahubiri, lakini zile vituko anafanya utashangaa.
Walilaaniwa.
Nyinyi wenyewe mnawajua, mimi nawapa tu ujumbe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuta anapojaribu kutoka kwa shimo aseme Yesu anaweza, hizi madamu inakuja na muulizo, unasema nini na babu yako aliniua mara moja.
Ndio maombi yanarudi chini, ndio maana
Dhambi ile dhambi sasa.
Ile dhambi inadai.
Haleluya. Mwingine anasema ni babu yangu alikuwa mchawi, mimi si mchawi. Kwani siku ile alileta zile vyakula haujakula?
Kula, ndio maana tuko na ganzi.
Ukashiriki vitu zake.
Ndio maana
Kwanza huko kwetu nakuta kwa babu, kwa shoshosho babu, sio huku kule kwetu unakuta nyanya yetu, nyinyi mnaita bibi eh?
Anaitwa bibi.
Huko ukienda kumwambia mtoto wa miaka 2 ana bibi utakemewa. Sasa sisi tunazoea nyanya.
Hapo ni nyanya.
Yule nyanya walikuwa wanalima mashamba, anavuna ndizi, anakuja anaweka mgomba kwa nyumba. Hiyo ikishaiva, unakuta mkitembea pale wajukuu, unapewa moja moja. Tunaenda kwa nyanya, tunaenda kwa nyanya. Sababu najua kuna ndizi huko mnaenda kukula. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu nyanya yenu yeye sasa babu yako ameua mtu na akaleta nini mmea nyumbani, ndizi, halafu ukaenda ukapewa. Kwa hiyo hata watoto wa jirani walihusisha tu.
Walikula.
Walikula.
Tumekula kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa unajua mimi nilikuwa najiuliza hawa wahubiri ambao huyu mtoto ametaja ni wahubiri ambao ninawaheshimu, wanahubiri vizuri, wanaomba, wanakemea mapepo. Lakini mtoto amesema wanaponyanyuka tu kusema Bwana Yesu asifiwe, wale madragoni wanakuja na kuwabeba na kuwaingiza shimoni. Kumaanisha kwa shimo ni wapi? Mahali ile damu iliingia.
Kwa damu. Ile damu
Kwa ardhi hapo.
Kwa ardhi.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Ni injili ya Taveta nzima.
Ni yote.
Bwana Yesu asifiwe. Ili mtoto alisema Taveta. Taveta ni wapi? Hapa si Taveta.
Nasema ni injili hiyo, ni injili nataka ipelekwe Taveta nzima, Darajani, Makoriti, Maho, Chana.
Mbogoni waliua, si ati Taveta nzima.
Taita Taveta County.
Taveta nzima.
Taveta. Mtoto asiwacha Taita Taveta. Mtoto alionyeshwa Taveta. Tufate maneno maono.
Maono ya watoto.
Tuache kuongeza chumvi. Mtoto aliona Taveta.
Chala ni Taveta.
Kwani Taveta
Kwa hivyo kama unajua tu uko sub county ya Taveta.
Taveta, Chala,
Kama uko sub county ya Taveta.
Salaita ndio mwisho. Salaita kuja hivi. Chukini, Chumvini, hiyo ni Taveta, Maho yote.
Yote ni Taveta.
Kitongo ni Taveta.
Yaani pale panaitwa
Kitongoto ni Taveta.
Mwatate.
Watu
Mwatate hiyo ni
Mwatate sio Taveta.
Watu wa Taveta ndio wamelaniwa. Waliua watu kwa sababu gani?
Kwani Taita kuna Ruvu?
Taita hakuna Ruvu.
Waliua watu.
Mmoja wao alikufa, ule alikuwa anaongoza hiyo katika Taveta. Akasema ameua watu 100.
Ameua watu 100.
101 mpaka 100.
Wow.
Ye mmoja wao mmoja tu.
Na unakuta mtu kama huyo tukifuatilia ukoo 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 utakuta na wewe uko hapo.
Maana alifuatwa na Pastor Nabuki akamwambia, wewe ni baba, mimi ni mtoto wako. Story mimi ni Mkaaji wa Taveta.
Yeah.
Story yako naijua. Ndio maana nimekuja leo hapo, ukitaka uniue uniue, maana ukienda kwake kwa nyumba, mtoto wake alikuwa anasoma university Nairobi. Akaja na rafiki yake Mkikuyu.
Yeah.
Akaketi kwa kiti akazama. Akarudi bila mwenzake.
Ehe.
Sasa wenzake kule university wakamuuliza, mwenzetu yuko wapi na umeenda kwenye kwao ni tajiri, kwa kuja kuchukuliwa na gari. Au tuambie mwenzetu yuko wapi? Alipokataa babaka akatoka nyumbani akamshoot mtoto wake wa university. Mambo ikaisha draw. Sasa akafuatwa na Pastor Ndambuki. Akamwambia, mimi najua mambo yako na sasa hivi umeumwa, umefika injury time.
Yeah.
Ni heri ukiri na kinywa chako mbele ya umati wengi ili Mungu akusaidie.
Ehe.
Na mimi sijui dhambi zako ni zipi. Hapo nilijua.
Ehe.
Akasimama akasema, mimi naitwa fulani wa fulani. Leo nimekiri mbele yenu. Kwa crusade ya mtu mwingine tu alikuja kuhubiri.
Yeah.
Mimi nimeua watu mmoja mpaka 100.
Yeah.
Nasema ukweli mbele za Mungu. Sasa huyo ni mmoja.
Huyo ni mmoja.
Ni mmoja tu.
Na hao wengine Bwana Yesu asifiwe.
sijui.
Unajua Mungu akisema kitu hadanganyi.
Ni kweli ama una
Mungu hadanganyi.
Bwana Yesu asifiwe. Ile wakati mtoto alileta maono sikuwa na ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nilifanya nini? Niliweka nikajua hii kwanza ninatafuta, mbona hawa watumishi wakijaribu kuhubiri madrago linakuja na waingiza kwa shimo. Kumbe ni ile damu ambayo ilizikwa ardhini, ndio maana wanachukuliwa wanawekwa ardhini, kumaanisha hamfai kuhubiri.
Hawatakikani wa Hawatakikani.
Halafu wewe mkaaji wa Taveta, halafu unaenda kuambia mzaliwa wa Taveta akuvunjie madhabahu.
Na nyinyi mnawakemea, kumaanisha nyinyi si wa huku, si?
Sisi si wa huku.
Wala bishop si
Yaani huku nimepatana na dhambi ambazo hata huko kwetu haziko. Kwetu ni dhambi za kule ni tofauti.
Na sina afadhali.
Bwana Yesu asifiwe. Dhambi za kwetu naona hata ni afadhali.
Sasa si Mungu amekutuma ili uje
Na ndio maana kwetu ni green kila wakati, mvua inanyesha.
Watu wanavuna.
Ndio maana kwetu mimi niko na kashamba kadogo, lakini nikipotesha ninavuna na ninauza.
Unapata pesa nyingi tu. Zinakusaidia na familia.
Tutahamia huko.
Halo?
Huko hakuna kitu.
Bwana Yesu asifiwe. Ukienda Nairobi, mahindi yenye watu wanakula Nairobi yanatoka Western.
Ni kweli. Unavuna kwa
Vyakula vya Taveta vinaenda Mombasa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe umeotesha mchele, wewe mwenyewe hujapata faida. Sasa mwenye atakuja kununua kwako atapata faida, sababu yule alikuwa anakuja kufanya biashara aliuliwa na akaenda na hiyo damu, kwamba mimi nilikuwa najitafutia riziki, Mungu wangu nimeuliwa.
Ni kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Taveta imeharibika hiyo.
Sasa kwa hivyo Mungu akasema niweke kesha na hiyo kesha niitangaze.
Nilikuwa nashindwa
Tena utangaze na gari.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hiyo kesha nitangaze Eldoro nzima. Bwana Yesu asifiwe. Ili wale wanaelewa mambo haya waje kwa hiyo kesha wafunguliwe. Na hiyo kesha hautakuja mikono mitupu, utakuja na sadaka kulingana na ule uchungu yule alikufa. Sasa sijui utakuja sadaka ipi, Mungu akusaidie.
Yoyote tu mradi sadaka mkononi.
Uchungu wa kupoteza mtoto ni sadaka ya pesa ngapi?
Ni pesa nyingi sana. Pesa nyingi.
Bwana Yesu asifiwe. Uchungu wa kupoteza baba ni sadaka ya pesa, ni pesa ngapi hiyo sadaka?
Ni nyingi sana kwa sababu ni uchungu.
Eh?
Ni pesa ya ng'ombe.
Ni uchungu kwa sababu baba mwenyewe.
Haleluya. Pesa ya yani ile uchungu wa mtu kupoteza mme wake. Yeye anajua mme wangu alienda kazini.
Kumbe ameuliwa.
Huo uchungu ni sadaka ya pesa ngapi? Haleluya.
Rudia tena. Hiyo kesho.
Hiyo kesho imesemekana nitaitangaza Eldoro nzima, na wenye watakuja kesha waje na sadaka yenye uchungu ambao unalingana na watu ambao na mtu ambaye amepoteza uhai. Sasa mtu tuseme mtoto wako amekufa, ule uchungu ni pesa ngapi?
Komboa.
Hiyo sasa ni ya kuja kujikomboa.
Ili ukilima upate mafanikio.
Bwana Yesu asifiwe.
Ukilima upate mafanikio.
Hiyo ni pesa, hebu niambieni ni pesa ngapi? Mtu ambaye mtoto wake amefariki.
Pesa nyingi.
Huo uchungu ni pesa ngapi?
Pesa nyingi sana. Si pesa nyingi sana kulia kwa.
Bwana Yesu asifiwe. Huo uchungu ni pesa ngapi?
Sasa zinatakiwa waje wote, Pastor. Kwani wanakuja?
Mimi silazimishi mtu kuja. Hiyo kesha wenye watakuja, hata aje mtu mmoja nitamhubiria.
Itakuwa mwaka huu.
Mimi silazimishi watu, lazima mje kesha. Mimi nitafanya kile Mungu amesema. Nikishazunguka, nikishazunguka, mimi nitakuja ningojee watu kwa kesha.
Watakuja. Watakuja wengi, watakuja watu.
Na useme watakuja wajikomboe.
Watakuja.
Bwana Yesu asifiwe.
Waeleze, waelewe, wewe waele yangu wengine.
Imekuwa kama ile ya Sodoma na Gomora hii ya Taveta.
Unajua kama leo, kama ingekuwa siku za Sodoma na Gomora, ningekuja na magunia hapa nimevaa, ndio mje mnishangae, jamani, mtumishi amevaa magunia.
Hiyo dhambi imefika mwisho na Mungu ameongea.
Leo, leo.
Imemchosha.
Amevaa gunia.
Eh?
Imemchosha Mungu. Watu wanatakiwa
Ni mzuri, anatupenda.
Bwana Yesu asifiwe.
Na mbona ametokea kwa kanisa yetu kando na makanisa mengine?
Sasa hii si ndio big kanisa la kiroho Taveta?
Mbona ujumbe umetokea?
Bwana Yesu asifiwe.
Eldoro tu.
Kwa hivyo unajua, na kwa vile wakaaji wa Eldoro hawataki injili ya kweli, hata mtu anajua chenye mtumishi amesema, amesema ukweli, lakini bado anang'ang'ana kusema, "Ah, watumishi wa siku hizi," sababu ile roho, ile damu haiwezi ikamkubalia akaokoka.
Yes, imemfunga.
Sasa ukiongea mambo ya uchawi, Wanaokataa.
hawataki. Ako kule, hataki.
Hawajui hiyo.
Halo?
Wana shida.
Ile damu iwezi kubali. Ukitoka kwa shimo hivi unataka kuokoka, ni kama umewaita.
Ile vichwa ndio inasumbua.
Madragon inakuja na kukamata na kuingiza kwa shimo. Nakwambia kuna damu ya mwenzetu hapa kwa shimo.
Hakuna haja ya kuhubiri.
Unaona, Pastor? Hata kupanda kiwango cha huduma ni ngumu.
Utapandaje?
Sana, sana, sana.
Utapandaje?
Huwezi. Wewe umezaliwa leo, utaweza wapi?
Unapanda, unashuka.
Na ndio maana hayo makanisa utakuta mchungaji ako hapo, mchawi ameketi hapo, msharati ameketi hapo, mwizi ameketi hapo, na hata mchungaji anajua tu hapa kuna jambo fulani, na hawezi ongelea, sababu akijaribu kuongelea, madragon itamchukua imwingize kwa shimo.
Mara moja. Akae hapo.
Si unaona wanaogopa hapa, maana hapa wanajua ni mahali
Ile vichwa walikuwa, wale wenye walikuwa wanachukua panga wakifanya hivi.
Halo.
Wanakaa hivi.
Na ndio unakuta Eldoro ndio kumejaa uchafu, Taveta ndio kumejaa uchafu. Hata kama ni watu, unakuta baba anaenda na mtoto wake na hata hana shida.
Kilabu.
Haleluya. Halafu unasema, "Jamani, mbona mimi sibarikiwi? Mbona mimi sibarikiwi?" Ni nini umetoa ya kulia na hii damu?
Hakuna sadaka. Hakuna sadaka.
Ndio maana hata ukitafuta sadaka hupati, sababu haya maroho yanajua utapataje sadaka na hii shamba tuliacha damu yetu na nguvu yetu mkala.
Haiwezekani.
Wakati mlitoa shingo.
Utapata sadaka ya kutoa kwa madhabahu ya kweli? Ya kutoka kwa yale madhabahu ambayo haimjui Mungu utapata. Kwa kutoka kwa kanisa ambao hawavurugi mambo ya kiroho utapata. Lakini mahali wanavuruga mambo ya kiroho, haya maroho hayawezi akakubali.
Hayawezi. Hayawezi, anapinga.
Utakaa useme, "Ah, hii pesa yote napeleka kanisani. Ah, hii sipeleki. Hii pesa sipeleki. Hii ni nyingi sana." Sababu ile roho, damu, mtu amekufa akilia, akigaagaa. Halafu wewe unataka ati ujikomboe na shilingi 100.
Hakuna.
100 inatoshana na ile pilau tulikula pale matangani?
Sadaka ya
Tusiende mbali. Ile pilau tulikula matangani tukizika.
Haitoshani, hiyo ni 10,000.
Haitoshani.
10,000 hiyo.
Sasa ujumbe umesema Utoe sadaka ya uchungu ambao unalingana na mtu mwenye amepoteza mtoto wake. Ni pesa ngapi? Mimi nimetoa tu mfano, ile pilau tumekula matangani ni pesa ngapi? Haleluya. Haleluya. Kwa unaweza ona maono ukashangaa na hii maono kunaendaje hapo. Kipindi hicho si kupata ufahamu. Mimi mahali sijapata ufahamu, sipendi kuongelea.
Ilikuwa 20 ngapi? Last year but one.
Last year. Peti alienda
Ameenda 2023.
Alienda 2023. Ilikuwa 2023 hapo mwanzo mwanzo. Sababu ni huo mwaka Mungu alimfungua akarudi kwa mume wake. Kwa hivyo ni huo huo mwaka 2023. Hapo hapo nyuma hapo sasa hapo nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana yule unajua tunaitwa watu wa kumanduma kuza, eh?
Watu wa kukuza.
Tumeelewana?
Watu wa kukuja.
Kwa vile watu wa Kuja ndio walinyanyaswa hapa Taveta. Sasa huyu mtu anafaa kufungua Taveta, lazima awe ni mtu wa Kuja.
Ndio maana mchungaji akaja
Kama ni
Kabisa na bishop. Wamekuja.
Bishop alisema ile wakati mvua
Bwana Yesu asifiwe. Sababu bishop ukiangalia si mzaliwa wa Taveta amekuja. Mimi ukiniangalia si mzaliwa wa Taveta nimekuja.
Mimi ukiniangalia
Si mzaliwa wa Taveta. Hata mimi si mzaliwa wa Taveta.
Lakini mimi na wewe ni tofauti. Wewe umejiunganisha na Taveta.
Ana damu ya Taveta. Asharithi.
Kwani damu ya mtoto wake si ya Taveta?
Ya Taveta.
Sasa yeye asimame kwa ajili ya watoto.
Asharithi.
Bwana Yesu asifiwe.
Sasa yeye ndo hana chembe chembe.
Mimi hata
Na usijaribu.
Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana? Sasa unakuta sasa ile kesha imesemekana mtu aje na sadaka ya uchungu ambayo inalingana na mtu kupoteza mtoto wake.
Na ndio wanasemaga ungane na wao ili wakupate. Wanasikiaga uchungu kwa sababu wewe ni wanakuona uko kiroho, yaani uko juu. Sasa wanataka wakupate pale ukiungana na wao. Sasa na wewe hauko huko.
Wakupashe ile
Hatuwezi ungana sababu mimi Dragon sijaikosea.
Wakupate na
Halo, mimi Dragon sijaikosea, sijaikosea.
Hujaikosea.
Hujakosea kitu.
Lakini mababu zenu walikuwa wanatambika, wanamwaga damu hapa kwa ardhi, na wale watu waliuliwa, damu yao ilimwagika kwa ardhi.
Ni kweli. Kweli.
Je, mtafanikiwa?
Hakuna. Ndio maana kazi inatusumbua.
Hakuna.
Bwana Yesu asifiwe.
Kweli.
Na ndio maana ujumbe ni kwamba watu wakuja, sababu watu wakuja ndio waliuliwa shambani, watu wakuja ndio waliuliwa kwa biashara, watu wakuja ndio walinyanyaswa. Sasa mpaka kuwe na mtu wakuja. Angalia biashara kubwa Taveta ya Wataveta ni ngapi?
Ni kidogo.
Kidogo.
Ya wale wa Tanzania ndio
Ni wale wakuja ndio wanainuka.
Wale wa Tanzania
Sasa wewe utainukaje? Hii damu itakusaidia uinuke?
Hakuna, hiyo inazidi kusumbua.
Sasa sikiza, wewe ambao unashiriki hapo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana ninakwambia ile angalau kaneema kakikushukia. Mimi sijui nini, sijui connection yako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki kukuhakikishia kwamba mtumishi amesema nikitoa hii mimi nafunguliwa. Yaani tunajaribu angalau.
Kweli hata juzi baba akiomba hapa Bishop, ulisikia vile alitamka hivyo vitu?
Yeah.
Alitamka vyote, alikuwa akienda anarudia.
Yeah.
Anapewa ujumbe anarudia, anazunguka, anarudia. Alisema vyote.
Amen.
Alirudia, alisema.
Bwana Yesu asifiwe.
Alisema.
Tunaelewana? Sasa mimi nakupatia njia, wewe mzaliwa wa Taveta, si za Weldoro, wa Taveta, maono ilikuwa ni Taveta.
Taveta.
Mimi angalau nakupatia yani kahindi kidogo, labda Mungu anaweza akakuhurumia ukaingia katika neema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu gani?
Watu wa Taveta waliua mume wa mtu, ndio maana wasichana wengi wakiolewa wanatoka kwa ndoa.
Hawezi kaa kwa
sababu hiyo ni kilio kwamba mmeua mme wangu. Mungu angalia, wameua mme wangu, watoto wao wasiolewe. Angalia, wameua mke wangu, watoto wao wasioe.
Ndio maana wanasambaratika hivyo.
Ndio maana wasichana
wako kwa miguka au kwa
Ni laana, ni laana.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni laana ya damu.
Ni laana ya damu.
Wamekuwa wengi hawaolewi kwa sababu.
Kwani wao, wewe unaweza ambia mtu ua mtoto wangu hata kama ni mwizi?
Hapana.
Ua huo mtoto ni mwizi. Sasa huyu hakuuliwa ni mwizi, aliuliwa kwa sababu ameenda kudai haki yake. Bwana Yesu asifiwe. Alafu watoto wa wale mababu wanaendeleza hii laana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Unakuta mtoto wa yule babu anakuwa na shamba lake ni pori, anasema jamani, nitafutieni mtu nimpe shamba, nitafutieni mtu nimpe shamba. Anapata mtu wa shamba. Yule mtu wa shamba akishatengeneza shamba anafukuzwa, anaacha shamba ikiwa wazi.
Hata pesa hapewi.
Sasa huyu mwingine anakuja tu kuanza kazi, anataka avune na aendelee.
Kuotesha. Anaotesha.
Jameni, hata tuende tu kweli, atafanikiwa?
Hafanikiwi.
Sababu anaendeleza ile laana. Huyu hajauliwa, eh? Huyu unajua hajauliwa, ameambiwa tu toka kwa shamba langu, na akaenda, ataenda tu polepole kama amenyamaza.
Lazima.
Sasa anasema jamani, Mungu, nimetumia pesa nyingi kwa lile shamba, nimenyang'anywa. Hii ni haki kweli? Sio swali, Mungu huwa anajibu haraka sana.
Mwingine alifanya hivyo mpaka mwisho wa siku akaliuza hilo shamba.
Eh?
Alilima na Msambaa kitunguu.
Eh.
Alipolima, kitunguu kilipokuwa tayari, kitunguu kimekuja na bei nzuri. Akamrusha Msambaa. Msambaa alitoka tu polepole akamwambia kuna shida, acha niondoke. Akaenda. Huyo baba alihangaika baadaye mpaka shamba akauza.
Shamba ameuza. Badala angeenda tu, kazi yake ilikuwa ni rahisi, kwenda kutafuta tu yule Msambaa, muombe msamaha na amuulize nifanye nini ili unisamehe.
Sasa na hawataki hilo.
Eh?
Atamwona Msambaa wapi na ameenda? Sasa shaenda kwao.
Haleluya. Unajua mimi nikiambiwa kwamba nafaa kukomboa Eldoro, mpaka nijue ni nini nakomboa. Haleluya. Ndio unasikia mtu, hii shamba yangu nimechukua mchanga umeombewa sana, sijui na hata sivuni, nimepeleka mchanga mpaka Nigeria, bado hiyo shamba hainisaidii. Nimepeleka shamba mpaka Mombasa, nimeenda Nairobi kwa mtumishi fulani, shamba haliko. Sasa shamba lenyewe lina damu ya mtu, umetoa nini?
Hakuna.
Hakuna.
Anatakana utoe ng'ombe.
Utatoa sadaka ya kukomboa ile.
Sasa angejuaje? Kama Mpaka aambiwe kwanza ndio ajue.
atoe sadaka.
Kama hajui.
Atoe sadaka.
Bwana Yesu asifiwe. Ama hujaibeba mchanga ukaombewa?
Nabebaga.
Si tunabebaga tukienda Miracle Service. Kumbe ndio umeenda ukaongea hiyo mchanga.
Na mambo ya biashara kumbe ndio ziharibika kabisa.
Zimeenda kuombewa zikaongea. Tunaambiwa ardhi inaongea, kumbe ardhi inaongea.
Inaongea. Kwani ukikanyaga
Zinaenda zinaongea kile zilifanyiwa.
Inakanyagika kabisa. Wewe wacha chini.
Haleluya. Sasa hii mtu ataokokaje hapa?
Hakuna.
Ndio maana mimi nakupa, ninasema hivi, kama uko na kauwezo kidogo, haleluya, sijui mnanielewa ama nimebaki peke yangu?
Tunakuelewa Pastor, tupe njia vile tutafanya.
Kama wewe unanisikia, sababu unaweza fikiria unanisikia, kumbe hunisikii.
Nakusikia.
Kama wewe unanisikia, kabla hatujapata nafasi ya kuweka hiyo kesha, kama uko na kauwezo, msingi wa pale unafaa uwe mstari wa mbele. Hata ukipata simiti 50 lete. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile utaona hii yani ni kama umeachwa ukiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ile utaona ni kwamba hii ni kama nimeachwa ukiwa. Na uombe Mungu wako au ukikemea hayo maroho alafu yaje uweke pale. Bwana Yesu asifiwe. Kama unanielewa utajua cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe.
Ndio tuliambiwa maombi ni makali kwa sababu ukianza kuombea ile msingi tuwe kwa maombi ya dhati na tuombe kulipizwa visasi, maana kumbe ndio hiyo ilikuwa tu Bishop anaiongelea na tulikuwa hatujui kwa undani. Akasema hiyo maombi ni makali, anaweza yatoke kule yaje kwako, ile ngumi Unapigwa ngumi ya flat na uamki tena, aidha ni mtoto amalizwe nini kuharibike.
Hello.
Si alisema juzi?
Haleluya.
Alituambia.
Tunaelewana? Na ndio maana makanisa yote ambayo yako Taveta, ambao wachungaji ni wazaliwa wa Taveta, takuta imeinuka imeinuka imeinuka, saa ile inaanza kujulikana, imepigwa chini.
Ardhi haitaki.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali ukiwa mzaliwa wa Taveta huwezi pita,
Huwezi.
Lakini kwa vile nyinyi wenyewe mlimwaga damu ya watu wakuja, ndio maana mimi na Bishop tumepewa nafasi sababu sisi ni watu wakuu. Sasa ile damu mlioimwaga inatutetea na sisi, sababu inataka haki, na kwa vile hawawezi fufuka wachukue haki yao, sisi tunasimamia. Bwana Yesu asifiwe. Unajua mwingine ukiongea watasema hii ni mambo ya mtumishi tu, hii ni mambo ya mtumishi tu.
Haelewi chenye ananena.
Bwana Yesu asifiwe.
Si mambo yenu, ni mambo ya kiroho. Ni Mungu ameongea, ni Mungu mwenyewe.
Sasa kwa vile ujumbe ulikuwa wa kwanza ni kwamba Mungu amechagua superpower ikomboe Taveta. Bwana Yesu asifiwe. Najua mimi najaribu kushikanisha hiyo maujumbe kwa watu tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana wachungaji wa Taveta, angalia maisha yao.
Kwa hivyo wanapiga superpower vita, wanajua chenye
Si kupiga superpower vita, wao hata hawajielewi.
Hawajui kule wako.
Sababu nini? Yale madragon iwezi fungua, iwezi kubali akili zao zifunguke, kwamba saa ile anajaribu angalau kupata kaufahamu afunguke, dragon inakuja na mtupa kwa shimo, atafunguka saa ngapi? Haleluya! Atafunguka saa ngapi?
Basi kuna kazi.
Sasa hiyo si kwa mfano kama hivi, kama vile wababu zetu walikuwa ni watu wa kimila. Sasa wewe umezaliwa kwa ule mji na wale watu ni wa kimila. Si unajua zile vitu bado zinakushikilia.
Kimila gani? Kwanza kimila ya huku Taveta ndio inakuangamiza, sababu hii ardhi ni damu ya watu waliokuwa na hawana hatia, alafu mtu anatambika anamwaga hapa chini hapo hapo damu, Wanachanganya damu walioikosea na damu yenye wanataka ibaya, waitishe baraka, utabarikiwa.
Wachanganya.
Hakuna. Washajimaliza.
Haleluya!
Wanajiroga wenyewe.
Wamejiroga wenyewe na vizazi vyao.
Sikiza, rangi ni nyekundu, sawa? Kalamu ni nyekundu, nikishaandika utasoma.
Hausomi. Unasoma na kalamu ya green. Ya green ndio itasomeka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Rangi ni nyekundu, kalamu ni nyekundu, nikiandika utasoma.
Msomi. Haisomeki.
Na uchore huko ya rangi nyekundu.
Iko. Haiko.
Utaiona.
Hakuna. Huko hakuna. Hiyo iko. Hakuna. Hakuna.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si mnanielewa? Sasa huyu mtu kwanza, babu yake ameua mtu akazika hapa kwa ardhi.
Kwani sicho kizazi Mpaka sasa hivi wanauaga watu.
Na wanatandika hapo.
Wanakataga watu mapanga, hata ukiongeleshana naye dakika 2. Si anaweza kuwa hata hapa barabarani na hujamwambia kitu.
Si ako na damu ya mauaji.
Hiyo ile
Wanauaga watu, hawa watu hao.
Sasa si babu alikabidhi mtoto panga. Fanya vile mimi nilikuwa nafanya. Hivyo.
Wataveta.
Eh.
Usiolewe na Wataveta.
Bwana Yesu asifiwe.
Olewa kitambo tu watu.
Sasa kuna neema imeshuka, kuna wale watakombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Na kukombolewa, si unajua kuna ujinga ingine huko Eldoro kwamba mtumishi, wewe niombee tu, mimi siwezi funga. Kama huwezi funga, sijui kama utatoka kwa hitu.
Nafunga kabisa.
Yeye hataki kujinyima.
Kama huwezi kujinyima, sijui.
Wewe unataka wenzako wafunge mikanda, lakini wewe ufunge mikanda na watu wanakuwa.
Sasa yule amewahi poteza mtoto, mtoto wake amekufa, ule uchungu alikuwa nao, niambie kama chakula atakula.
Sasa hata kuvaa nguo kwenyewe zinakushinda kuvaa, hata kukula ukuli. Hata utatafuta nguo ile unavaa utakosa unavaa nguo gani?
Hata
Nguo uchungu, hata nguvu hauna Utachukua nguo wapi?
ya kuchukua hiyo nguo. Legelege.
Sababu mtu akipoteza mtu wake wa muhimu, hata wengine, ndio maana huko kwetu kama mama amepoteza mme wake, wanatafuta yule mwanamke ambaye alipoteza mme wake ndio aje. Hata nguo unakuta mama mzima anavalishwa nguo, yeye ni kulia tu, Saa ingine anajiangusha chini.
Hajui nguo ziko wapi. Unaweza kaa hata uchi, huwezi jua ni nini.
Sasa unaona ni kama hauna maana.
Ah, huwezi, ni uchungu.
Ndio maana kuna mtu pale anafaa kubembeleze ukule angalau tu kidogo tu ya kukuweka hai.
Na mwenye alisikia uchungu kama wako, yani ana ile.
Na sasa na yule alisikia uchungu kama huo, utampa sadaka gani?
Hamna. Sadaka hivi utabeba.
Ndio maana Eldoro kujenga kanisa la kiroho ni ngumu, sababu kanisa la kiroho unataka hawa wauaji wa kujengea kanisa,
Na hawawezi.
Watakujengea? Nani atawaacha tu wakombolewe tu hivi hivi?
Na wewe Unasema wasiue, na wao damu yao ni ya kuua. Hawawezi.
Halo. Lakini Mungu kwa vile amesema kuna wale amejichagulia.
Atawakomboa.
Halo. Kwa vile Mungu amesema kuna wale atajichagulia, watasikia waseme he, na kweli nilienda Mbogoni nikakuta mtu amechinjwa. Hii ni kweli, mtumishi amesema ukweli. Hii ni kweli, nilienda Kibambara nikakuta mtu amechinjwa. Hii mtumishi anasema ni kweli, na ni kweli, kuna fulani fulani alikuja kufanya biashara bado akachinjwa, akawekwa mgomba, akawekwa kwa ruvu. Hiyo kweli anasema ni kweli, ndio ataanza mwendo wa kuja kujikomboa.
Wanarushwa huko kwa ruku. Hata huwezi kujua. Huwezi kujua watu wana.
Bwana Yesu asifiwe.
Alafu ndio maana ukitaka kuruka, ndio maana ukitaka kuruka
Haleluya.
Unakupitia ndani. Wanakuondoa.
Akamuua. Akaenda.
Akamkata koo.
Haleluya. Utaendelea.
Hakuna kitu, pastor.
Mimi nawapa tu, yani kama Mungu atakupa kaneema kupitia hapo, sababu Mungu anajua kabisa wewe huwezi fanya hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anajua kabisa hata mtu akukosee vipi, huwezi fanya hivyo. Sasa wewe ambao huwezi fanya hivyo, ukija na sadaka na kunyenyekea na huu uchungu utoke moyoni. Bwana Yesu asifiwe. Si ati hapa juu juu kama mtumishi alisema tufanye hivi tutakom. Huo ni uchungu wako, si wa mtumishi.
Wenyewe unabeba wewe. Unabeba kama wewe.
Sasa sasa usifanye hivyo.
Ndio maana mtoto wa Taveta akisomea Taveta kupata A si rahisi.
Wanaanguka wote.
Wanaangukaga wote.
Hata wenye wamefaulu ukiwaangalia secondary hawajasomea Taveta.
Hawaendi, hawasogei.
Na mtoto mwingine akitoka huko ng'ambo aje kuja kusomea Taveta, huyo ndiye atakuwa namba 1 Taveta.
Kwa sababu ile damu inadai. Hakuna masomo.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Sasa ni wewe. Hiyo sadaka hata mimi ukiniuliza sijui. Halo? Ama wewe unajua?
Tutabeba nini tukija?
Sadaka ya uchungu.
Nani anajua hiyo sadaka?
Hakuna. Sadaka ya uchungu ni nzito.
Hiyo sadaka tujui.
Natakiwa iwe sadaka.
Hata kama ni shilingi 5 tunakuja nayo.
Bwana Yesu asifiwe.
Hiyo inakaaje hiyo? Hiyo ya uchungu ya watu.
Sasa ni wewe uende ujipiganisha katika anga yako, ujue utafanya nini ili ukomboe watoto wako. Siku za baadaye uone watoto sasa wamekuweka kwa maisha ambayo inafaa. Sababu wale walikuwa, kuna mwingine alikufa akasema mtahangaika mpaka kufa kwenu, wewe na vizazi vyako.
Wanahangaika hivyo hivyo.
Mtahangaika mpaka kufa kwenu, wewe na vizazi vyako. Unajua mtu akishakulani wewe na kizazi.
Yaani vile mimi
Laana mbaya sana. Alafu huyu mtu anasema na anakata anakufa, huwezi mpata umuombe msamaha. Haleluya. Tumeelewana? Kwa hivyo kuna watu Mungu amewachagua kwa ajili ya wapi? Ya Taveta. Watafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Watafanya nini? Watafunguliwa wakiwa na msimamo. Na ndio maana ile kanisa wang'ang'ana na mambo ya kiroho utakuta imejaa. Bwana Yesu asifiwe. Sababu amejaza madragon yao.
Ameenda service 2 3.
Yeah. Amejaza madragon yao. Hawezi wakakubali waje huku wakombolewe. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi, oh, yule mtumishi anahubiri tu kuhusu waganga na wachawi. Sasa wao ndio wanajua imani. Nani mlevi anajua imani? Wao ndio wanajua imani. Anaenda anafanya jambo na ako na uhakika litatendeka. Na wewe uliyeokoka utakalo ufanye jambo na uwe na uhakika litatendeka. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Ni wewe,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, unaokoa, ni wewe, ni wewe Bwana,
ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana.
Nikiwa na wewe sijachelewa, nikiwa na wewe sijachelewa,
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 nikiwa na wewe mahali hapa, nikiwa na wewe sijachelewa,
nikiwa na wewe sijachelewa, nikiwa na wewe sijachelewa,
nikiwa na wewe kwa maombi, nikiwa na wewe sijachelewa,
nikiwa na wewe sijachelewa, nikiwa na wewe sijachelewa,
nikiwa na wewe kwa huduma, nikiwa na wewe sijachelewa,
nikiwa na wewe sijachelewa, nikiwa na wewe sijachelewa,
nikiwa na wewe kwa maombi, nikiwa na wewe sijachelewa.
Nikiwa nawe sijachelewa, nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe kwa msamaha, nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe sijachelewa, nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe sijachelewa, nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe sijachelewa, nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe mahali hapa, nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe sijachelewa, nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe kwa huduma, nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe sijachelewa, nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe kwa maombi, nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe sijachelewa, nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe sijachelewa, nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe sijachelewa, nikiwa nawe sijachelewa.
Twende mbele za Mungu, hebu enda ukaombe msamaha kwa ajili ya hiyo damu. Naomba uombe msamaha kwa ajili ya hiyo damu, na usisahau watoto wako, usisahau watoto wako, usisahau watoto wako, usisahau uzao wako, usisahau uzao wako, usisahau uzao wako, katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Tunaomba msamaha Mungu uliumba mbingu na nchi. Tunaomba msamaha kutoka kwako Mungu uliumba mbingu na nchi. Mungu uliumba mbingu na nchi. Tazama hiyo damu ambayo ilimwagwa ardhini Baba. Ndiposa
Katika jina la Yesu.
Mungu uliumba mbingu na nchi, tazama.
Omba, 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 omba. Omba, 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 omba. Omba, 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 omba. Omba, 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 omba. Usisahau watoto wako. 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 Usisahau mume wako. Usisahau mume wako. Usisahau mume wako. Usisahau mume wako. Oh, hallelujah.
Tunaomba msamaha Mungu uliumba mbingu na nchi. Tunaomba msamaha Mungu uliumba mbingu na nchi. Mungu uliumba mbingu na nchi unajua. Mungu uliumba mbingu na nchi unajua. Tunaomba msamaha kupitia kwako Baba. Tunaomba msamaha kupitia wale ambao walikuwa wakatili Baba. Waliua watu Baba. Kwa ajili ya hao mababu Mungu uliumba mbingu na nchi. Tunaomba msamaha Mungu uliumba mbingu na nchi. Tunaomba msamaha kupitia kwao Baba. Tunaomba msamaha kupitia kwa nyanya Baba. Tunaomba msamaha Mungu uliumba mbingu na nchi. Kwa sababu sisi wajukuu tumekuwa kwa hiyo damu. Kwa maana sisi wajukuu Baba, tumekuwa kitu kimoja kwa hiyo damu. Mungu uliumba mbingu na nchi. Tunaomba msamaha Mungu uliumba mbingu na nchi. Tunaomba msamaha kupitia kwako Baba. Tunaomba msamaha kupitia kwako Mungu. Tunaomba msamaha kupitia kwako Baba. Tunaomba msamaha kupitia kwa hiyo damu ilimwaga damu Baba. Mungu uliumba mbingu na nchi, tazama. Ukiwa wakutaka na nchi Baba, tunaomba msamaha Mungu uliumba mbingu na nchi. Tunaomba msamaha Mungu uliumba mbingu na nchi. Tazama Mungu uliumba mbingu na nchi. Ukiwa wakutaka na nchi Baba, Mungu uliumba mbingu na nchi. Tunaomba msamaha kwako Baba. Tunaomba msamaha kwako Baba. Tumeshajua vile tunafanya. Tumeshajua Mungu uliumba mbingu na nchi. Tazama sisi wajukuu Mungu uliumba mbingu na nchi. Tazama sisi wajukuu Mungu uliumba mbingu na nchi. Tazama sisi wajukuu Mungu uliumba mbingu na nchi. Tunaomba msamaha Mungu uliumba mbingu na nchi. Kwa ajili ya hao wababu Baba, kwa ajili ya hao wanyanya Mungu, kwa ajili walimwaga damu Baba, walikata kata watu vichwa Mungu uliumba mbingu na nchi. Na hiyo damu inadai Mungu uliumba mbingu Unajua vyema Mungu uliumba mbingu na
Katika jina la Yesu. Omba, omba, omba. Omba, omba, omba. Omba, omba, omba. Omba, omba, omba. Mungu akusaidie. Mungu akuongoze. Mungu akulinde katika jina la Yesu. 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 Haleluya.
Kupitia hao wanyanya Baba, kupitia hizo laana Mungu uliumba mbingu na nchi. Mungu uliumba mbingu na nchi, uniokoe katika hizo laana kuanzia sasa. Uniokoe katika hizo laana kuanzia sasa. Mungu uliumba mbingu na nchi, komboa maisha yangu Baba, komboa maisha yangu Baba, ili biashara yangu ifanikiwe. Komboa maisha yangu Baba, ili vyakula vyao watu shambani
Watu wako
kibarikiwe. Mungu uliumba mbingu na nchi, unajua vyema.
Maana ni wewe peke yako.
Unajua vyema Mungu uliumba mbingu na nchi. Unajua vyema Mungu uliumba mbingu na nchi. Tunahitaji msamaha kwako Baba. Utusamehe Mungu uliumba mbingu na nchi. Utusamehe kwa hao mababu Baba ambao walikata watu vichwa kupitia hii Taveta. Mungu uliumba mbingu na nchi. Mungu uliumba mbingu na nchi kutuonekania. Mungu uliumba mbingu na nchi kutufikisha. Sawa sana mapenzi yako Baba. Ninajua unaenda kutenda. Ninajua unaenda kutenda Baba. Sawa sana mapenzi yako Baba. Mungu uliumba mbingu na nchi unajua. Mungu uliumba mbingu na nchi unajua. Tusamehe Mungu uliumba mbingu na nchi. Tusamehe Mungu uliumba mbingu na nchi. Tusamehe Mungu uliumba mbingu na nchi. Tunahitaji msamaha Baba. Tazama tumekanyaga ardhi ambayo ilimwaga damu ambao watu wanawaza vibaya. Mungu uliumba mbingu na nchi. Mungu uliumba mbingu na nchi. Mungu uliumba mbingu na nchi. Tunakanyaga hii ardhi Mungu. Tunakanyaga hii ardhi ambayo imelaaniwa. Mungu uliumba mbingu na nchi. Walimwaga damu pasipo kujua. Mungu uliumba mbingu na nchi. Tunahitaji msamaha kutoka kwako Baba. Tunahitaji msamaha kutoka kwako Baba. Mungu uliumba mbingu na nchi unajua. Mungu uliumba mbingu na nchi unajua. Tunahitaji msamaha kwako Baba. Tunahitaji msamaha kwako Baba.
Msamaha wako.
Tusamehe Mungu uliumba mbingu na nchi. Utusamehe Mungu uliumba mbingu na nchi. Utusamehe Mungu uliumba mbingu na nchi. Tenda miujiza Baba. Tenda miujiza Baba tukuone. Mungu uliumba mbingu na nchi unajua.
Vunja maagano ya mababu, vunja maagano ya mababu, vunja maagano ya mababu, vunja maagano ya wauaji, vunja maagano ya wauaji, vunja roho ya wauaji, vunja roho ya wauaji, vunja roho ya mauaji, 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 katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Katika jina la Yesu wa Nazareti, ninavunja roho ya mauaji kuanzia sasa. Ninavunja roho ya mauaji kuanzia sasa. Katika jina la Yesu wa Nazareti, katika jina la Yesu wa Nazareti, ninavunja Mungu uliumba mbingu na nchi. Ninavunja Mungu uliumba mbingu na nchi. Ninavunja katika jina la Yesu wa Nazareti roho ya mauaji Baba, roho ya mauaji Mungu uliumba mbingu na nchi, roho ya laana Mungu uliumba mbingu na nchi. Ninavunja katika jina la Yesu wa Nazareti. Ninavunja katika jina la Yesu wa Nazareti hiyo roho ya uuaji kuanzia sasa, hiyo roho